Katika kufanya ufuatiliaji tumeweza kukamata magari, jumla magari 35 ambayo tumeyaleta hapa. Kuna madereva wake na makondakta wake. Sasa nimewasiliana na wenzetu wa idara ya afya hapa mkoani, wanakuja hapa. Watakuja hapa kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu tunaamini sasa kila kondakta wa daladala, kila dereva wa daladala, kila mmiliki wa daladala, hayupo ambaye hajasikia agizo hili ambalo ni la muhimu kwa afya yetu. Hayupo, ninaamini hivyo. Elimu ya kutosha imetolewa kabisa. Sasa tunachokiona hapa ni ukaidi. Sasa ukaidi unajibiwa kwa nguvu ya utekelezaji wa sheria. Kuna wakati wa kufundisha na kuna wakati wa kuenforce taratibu, sheria pate mkondo wake. Sasa wale ambao mpaka leo bado wameendelea kukaidi pamoja na elimu yote iliyotolewa, sisi jeshi la polisi hatuwezi kukunja mikono nyuma tukaacha makusudi na tukawaacha watu wakaangamia. Nimeamua wakamatwe na wachukuliwe hatua. Lakini niendelee kuwaomba abiria wanaotumia haya magari, endapo zile ndoo zimewekwa, waendelee kufuata ule utaratibu wa kunawa. Ni waendelee kuwaomba wamiliki wa vyombo vya moto ndani ya mkoa wetu wahakikishe kwamba vituo vyote, magari yote yanakuwa na utaratibu wa watu kunawa kabla hawajaingia kwenye magari. Hilo ni agizo na ni agizo lenye faida kwa afya zetu sisi kutokana na maradhi haya ya corona. Hapa hatutaki kufanya masihara. Kwa hiyo hawa wachukuliwe hatua sasa hivi. Na operation kali nimeagiza jeshi la polisi, nimeshawaagiza wasaidizi wangu, askari wote wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa tukishirikiana na wenzetu wa idara ya afya. Kwa hiyo huko mtaani mjue ni ndoo, maji, kunawa.